Kuna huyu dada alikuwa ni mjamzito na akiwa amechoka sana. Sasa akawa ameangusha mkoba na anashindwa kuuokota kwa sababu amechoka. Sasa anakuja Patrick anamwambia dada, subiri kwanza nikusaidie. Sasa Patrick akamwambia usijali, ngoja nikuokotee huu mkoba ili uweze kwenda dadangu. Sasa Patrick akaupukuta mkoba kwa moyo wake wote kabisa, lakini mpenzi wake Patrick walipanga kukutana. Sasa anashuhudia wakati jambo linaendelea lile la kumsaidia yule dada. Sasa Patrick akaupukuta vizuri na akampatia, akamwambia dada, uuvae basi usiangushe tena, kwa sababu ukiangusha kuokota inakuwa changamoto. Na mpenzi wake Patrick akabidi asimame, ameshuhudia kila kitu, na Patrick anamwambia dada, bye basi, tutaonanaga siku nyingine Mungu akipenda. Na Patrick anakuja kwa bashasha sana kwa mpenzi wake. E bwana, we noma sana. Sasa anamgusa mpenzi wake, mpenzi wake anamsukuma, anamkata kofi. Eh? Akawa anamwambia sasa unamsaidia yule ni nani kwako yani? Kwa hiyo umeona wewe ndo mtoa msaada sana eti eh? Patrick anasema mimi nimemsaidia kwa mazuri tu, anakula kofi lingine. Yaani huyu dada jamani ni mkorofi kinoma. Hajapenda kabisa, yani ana wivu, yani sijui wivu gani yani. Anamsukuma anamwambia ondoka hapa. Tena sitaki kukuona. Kwanza mimi ngoja niondoke. Na ikabidi sasa yule dada aondoke na Patrick akabaki pale. Yaani anamwangalia tu, hajui afanye nini sasa, maana mwanamke mwenyewe ndo hivyo yani. Mambo mengi kibao tu. Mshikaji akabaki ameduaa, lakini hao ni marafiki wa mpenzi wake, wakawa wanamwangalia Patrick kwa jicho baya kinoma, lakini Patrick akavunga tu, anakaa kimya kama hajaelewa yani. Yani una mpenzi lakini mateso tu. Na huyu naye ni rafiki wa mpenzi wake, yani namkata jicho Patrick ni hatari. E bwana, nyuma ya mic mimi ni Ano Voice, jitu la mtumba, chuma cha Mjerumani. Nikuomba usipite bila kusubscribe channel yangu na kubonyeza alama ya kengele. Tukutane kwenye part 2. Thank you guys.